Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto pamoja na Juma Jux na Priscilla. Juma Jux na Priscilla. Kupitia peji ya Mtumbua Majipu bwana, hawa watu huaga wana msema sana Priscilla na Jux. Waga wanadiscuss sana vitu vyao, mambo yao na nini, kuanzia penzi lao lilivyoanza mpaka leo hii. Kila siku utakuta wanazungumzia hiki, utakuta wanazungumzia hiki kupitia hii page ya Mtumbua Majipu. Hawa waga ni timu Hamisa Mobetto. Huko kikuta huku watu ambao wako huku ni wale ambao wanampenda Hamisa. Ukijichanganya huku wewe ni timu Zari Boss Lady, utaona vitu haviendi kabisa. Utaona mbona wako tu kwa Hamisa na nini na vitu kama hivyo. Sawa, ni timu Hamisa Mobetto. Wameweza hapa kuposti bwana na kuja na kuzungumza kuhusiana na peji ya Rakim, mtoto wa Juma Jux na Priscilla, ambapo mara ya kwanza niliweza kuleteaga story kipindi amezaliwa tu, wakapostigi wakasema, kesho yake wakasema mbona Priscilla anamposti sana mtoto kwenye page yake ya Instagram. Mbona kama amemgeuza mtoto kuwa biashara, kwa nini asingesubiria hata mwezi uishe au ile 40 ishe ndo aanze kuposti mara kwa mara? Waliandika kwamba sasa hili swala la Juma Jux na Priscilla la kupata mtoto mbona limekuwa kama biashara. Mtoto kazaliwa hana hata kwamba mtoto kazaliwa hana hata miezi miwili tayari ameshafunguliwa kipeji cha Instagram. Bi mtu anamposti masaa 24. Anasema kweli jamani, wameona hawezi kuvumilia mtoto afikishe hata mwezi mmoja. Anasema du, ila kila mtu na maisha yake mwaya. Anasema wacha nikomee hapa, wa Nigeria wasije wakanichamba. So huo ulikuwa ni ujumbe wake kwamba wanamposti posti sana mtoto, wangevumilia amaliza hata mwezi mmoja. Leo wamekuja tena na jipya, wanasema wameangalia peji ya mtoto wa Priscilla na Jux Rakim. Hii peji imefunguliwa tarehe imefunguliwa Julai 2025 na mtoto kazaliwa August 2025. Kwa maana yake peji imefunguliwa mwezi mmoja kabla ya mtoto kuzaliwa. Wamekuja pia na kukosoa hilo, wanasema why walifanya hivi? Kwa nini wasingesubiria mtoto akazaliwa ndo akafunguliwa peji? Huyu anasema, wakaja akaandika kwamba kitoto cha taifa kilishafunguliwaga akaunti Instagram tangu Julai kabla hata hakajazaliwa. Hadi raha jamani, lazima uwahi foleni, uwahi foleni bwana, angoje mpaka azaliwe ndo afungue akaunti, akute Instagram nafasi zimejaa, itakuwaje? We uogopi? Anasema hii inashangaza. So unaweza ukamuona hapo anasema walibidi wafungue account eti ili nafasi zisije zikajaa. Sasa hapa kila mmoja amezungumza lake kuhusiana na hiki ambacho amekiandika. Wamekiandika hawa timu Hamisa Mobetto kupitia hii page ya Mtumbua Majipu. Kama huyu hapa anasema binti yetu ameolewa na mtu ambaye ana elimu na anayejitambua, Mtanzania ambaye anaitwa Juma Jux. Lakini watu kutoka kwenye nchi yake, ndo watu ambao wanamchafua na kumshushia heshima. Anasema hivi hawa ni aina gani ya watu? Huyu anasema hata mimi sijawahi kuona kiwango cha chuki kama hiki kwenye blogs zote mpaka pale ambapo nilipowajua Watanzania. So huyu hapa anasema hawa by the way ni wa Nigeria, Wa Nigeria bwana, popote ambapo utamtaja Jux na Priscilla huwezi kuwakwepa, yaani lazima waje kwa namna yoyote ile. So huyu hapa anasema alikuwaga hajawahi kuona kiwango cha chuki kikubwa kwenye mitandao ya kijamii mpaka pale alipowafahamu wa Tanzania. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema the way Tanzania wako na wivu pamoja na negativity kwa Juma Jux na Priscilla inanishangaza sana. Lakini kitu ambacho nataka tu niwahakikishie ni kwamba vitu vizuri siku zote haviwezi vikatokea katika maisha yenu kwa sababu ya wivu na roho mbaya kama hizo. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwani hapo nini kitu kikubwa cha ajabu? Anasema hawa ni macelebrity ambao siku zote wanafungua pages kwa ajili ya watoto wao. Kwani ni kitu gani cha ajabu hapo? Ila nyie watu wa Tanzania, mi na wafanyakazi wangu tunasema hii mimba ilikuwa ni ya free delivery. Jamani. Huyu akaja akasema haya ni matumizi mabaya ya mtandao. Mtoto atafunguliwaje akaunti kabla hajazaliwa? Huyu akaja akasema sasa hapo cha ajabu ni kipi jamani? Anasema managed by mom and dad. Julai akazaliwa Agasti. Yaani ajabu ni nini kwani? Huyu akaja akasema kwamba hii yote ni maadui tu katika mwendelezo wa chuki. Anasema ni kwa sababu hawapendi kuwaona watu wakiwa na furaha. Huyu akaja akasema labda waliogopa kukaa foreni. Huyu akaja akasema kwamba ila hii generation bwana ni ya watu wapumbavu sana. Huyu akaja akasema Zinduna aliyechangamka. Haya, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwenye page ya Mtumbua.